Naam, hii ni Student Connect, nipo na makamu katibu hapa wa NIT Alumni na hii ni akaunti ya NIT Alumni Student Connect pamoja na NIT Updates. Tunakuletea matukio moja kwa moja kutokea NIT. Habari mheshimiwa?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Doris Achard, ni makamu wa rais mstaafu Chuo cha Usafirishaji NIT 2024, lakini ni naibu katibu alumni hapa NIT.
Je, NIT Alumni mmejipangaje kuhakikisha mwakani mambo yanakuwa makubwa zaidi ya tunavyotegemea?
Sisi kama uongozi wa alumni tumejipanga kuhakikisha mambo yanakuwa makubwa zaidi ya leo kama yalivyokuwa, kwa kuhakikisha alumni wote ambao wamehitimu hapa NIT wanapata taarifa kwa wakati sahihi na kuhakikisha wanaatendi event yetu kubwa hii ambayo zaidi inalenga kutukutanisha sisi kama alumni, lakini pamoja na wahitimu wote wa hapa chuoni. Lakini jambo jingine, kuhakikisha zile innovation ambazo zinafanywa na wanafunzi sio tu kuishia kama mapambo hapa, bali kuhakikisha zinaweza kuleta majibu kwenye jamii na kuhakikisha wale wanafunzi ambao wanaonyesha bunifu zao zinafika sehemu husika na makampuni husika ili waweze kusaidiwa na vipawa vyao viweze kukua, sio tu kudidimiza vipawa vyao. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha wanafunzi wetu na tunakitangaza chuo kupitia bunifu ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia, lakini na zile knowledge ambazo wanapewa kuonyesha kwamba chuo kinatoa vitu vikubwa sana.
Asante. Lakini pia ushawahi kuwa kiongozi serikali ya wanafunzi NIT. Wewe kama kiongozi umejipangaje kuhakikisha unawahimiza viongozi wa serikali ya wanafunzi kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi chuoni?
Mimi kama kiongozi mstaafu naweza nikawaambia viongozi ambao wapo kwanza watambue kwamba hizi nafasi ambazo wamepewa ni dhamana. Kwa hiyo wahakikishe wasivimbe na hizo nafasi, bali wazione kama wito na wajitoe kama sadaka kuhakikisha wanawatumikia wanafunzi. Lakini zile changamoto ambazo wanapitia wanafunzi kuhakikisha zinafika sehemu husika, kuhakikisha semina mbalimbali zinatolewa. Hasa tunatambua kwamba vijana wengi wanaingia vyuoni, hasa first year ambapo hapo diploma pamoja na degree, hawana elimu ya matumizi ya mitandao. Hivyo kuhakikisha wanatumia mida yao pale wanapopata nafasi, kuhakikisha wanapita hata madarasani, wanaongea nao, kwa sababu hawa watu hawajafundishwa. Wengine wametoka vijijini, hawajui matumizi ya simu, wanasubiri bumu uliingie ndo wanunue simu. Hivyo kuhakikisha wanawafundisha na wanawapa elimu juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, kwani tumeona vijana wengi sana kwa ishu ya mitandao ni changamoto, na wengi vijana wa vyuo. Kwa hiyo kuhakikisha elimu wanaitoa. Lakini pia zipo changamoto za mikopo ambazo zinasababisha wanafunzi wengi wengine wanaamua kuhairisha masomo yao. Kwa wanafunzi viongozi ambao wanashika nafasi kwa wakati huo, wahakikishe wanaongea na loan officer vizuri, lakini pia na kufika bodi ya mikopo, wakati mwingine kutumia tahaliso kuhakikisha changamoto za wanafunzi zinatatuliwa kuliko tunaona kero nyingi huku mtandaoni. Muda mwingine sasa hii inakuwa inaonyesha kwamba serikali za wanafunzi hazipo karibu na wanafunzi, mpaka watu wanaamua kuraise sauti zao mitandaoni. Ina maana ukaribu ule ujengwe, wapite madarasani, waulize wanafunzi wanapitia changamoto gani, waelekeze zile changamoto. Lakini pia tunajua vyuo pia vinao madini of student ambao ni walezi wa wanafunzi, kuhakikisha wanapita madarasani wajue nini changamoto ambazo zinawakabili wanafunzi ili ziweze kutatuliwa. Lakini na wito wangu kwa wanafunzi wanapoingia kwenye hivi vyuo wajue kwamba uhuru waliopewa ni mtego, wasipoutumia vizuri wataharibu future yao. Lakini mtu akijitambua, akatambua majukumu yao, akatambua alipotoka, ataweza kufikia ndoto zake kwa wakati. Kwa hiyo kuingia vyuoni kusitusahaulishe tulipotoka, bali tusimame, tubebe ndoto zetu, tubebe masomo yetu na tumtangulize Mungu mbele ili tufikie ndoto zetu.
Asante sana. Naam, kama nilivyokuambia kwa majina naitwa MC Doni kutokea Student Connect, na hiyo ni short explanation about mambo mbalimbali ambayo wamejipanga NIT Alumni kuhakikisha wanachuo wanaishi maisha mazuri na salama, wanafikia ndoto zao. Hii ni Student Connect nami naitwa MC Doni.